Mtazamaji wa SYV TV pamoja na mfuatiliaji wa habari za Chunya. Leo tuko FM Hoteli hapa Chunya mjini. Kilichotuleta hapa ni kikao cha bodi ya waigizaji Tdfaa wilaya ya Chunya. Leo katika kikao cha Tdfaa wilaya ya Chunya kulikuwa kuna uteuzi, na hapa pembeni yangu niko na baadhi ya wajumbe ambao wameteuliwa kujiunga na Tdfaa wilaya ya Chunya kuwa kama wajumbe wa bodi ya Tdfaa wilaya ya Chunya. Na hapa baadhi ya wajumbe ambao wameteuliwa kwa siku ya leo hii, usikie wamelipokeaje swala hilo la uteuzi wao wa kama wajumbe wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Niko na mjumbe wa kwanza, atajitambulisha majina yake alafu atazungumza namna gani alivyopokea uteuzi huo. Karibu.
Asante sana. Kwanza moja, namshukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kuniteua kuwa mjumbe wa Tdfaa. Kiukweli kimimi binafsi nimefurahi. Nimefurahi na tupo moja kuendeleza Tdfaa kuwa mbele, na ndio maana sisi tuko hapa tunahakikisha Mungu yupo nasi kwamba kile ambacho tunakihitaji tukifanikisha tutafanikiwa, kwa sababu hakuna kinachopingana.
Okay. Wewe kama mjumbe wa bodi ya Tdfaa, kwa sababu umereplace nafasi ya wajumbe ambao hapo nyuma wamedelay, na leo hii umeteuliwa wewe, una ahidi nini kuhakikisha kwamba wewe utakuwa ni vizuri zaidi ya wale wa kwanza?
Mimi nitakuwa kwanza moja, nitakuwa kwanza mhudhuriaji mzuri wa vikao, vile vile nitafanya kazi tofauti na wale wa nyuma walioweza kulega katika nafasi hiyo waliokuwa nayo.
Wewe unatokea kikundi gani cha sanaa na ni nani kwenye kikundi hicho?
Mimi ni mwalimu wa kikundi cha White Elephant, natokea Makongolosi.
Okay, lakini pia tuko na mjumbe mwingine mpya kabisa hapa wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Pia tumsikie anaitwa nani, lakini pia amelipokeaje swala la yeye kuteuliwa kuwa mjumbe wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Karibu bro.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kija Mboi, natokea Makongolosi, wilaya ya Chunya. Kwa hili nalipokea vizuri sana na ninashukuru kwa kuniteua mwenyekiti mimi kuwa mjumbe wa wilaya ya Chunya Tdfaa. Kwa hili hapa, kwa mimi binafsi na imani nitafanya kazi vizuri kwa sababu naipenda sanaa.
Wanasema ili utibu ugonjwa ni lazima ujue pia mgonjwa anaumwa nini, ndio unaweza ukatibu vizuri zaidi. Sasa kwa upande wako wewe kama mjumbe mpya, unafikiria wajumbe wa kwanza wale delay wapi?
Mimi nafikiri walikuwa sio wahudhuriaji wazuri wa vikao, ndio maana walishindwa kufanya kazi yao vizuri kwa ufasaha zaidi. Mimi naahidi nitahudhuria vikao vyote, labda pale itakapotokea ulazima mimi wa kuto kuhudhuria kikao nitatoa taarifa msingi ili muweze kunielewa, lakini nitahudhuria vikao vyote.
Kwenye kikundi chako wewe ni nani?
Naamini hilo. Kwenye kikundi changu mimi ni katibu wa kikundi.
Okay, asante. Lakini pia tuna mjumbe mwingine mwanadada ambaye pia na yeye ameteuliwa rasmi kuwa mjumbe wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Ivara Daudi, mwanasanii wa kikundi Elephant. Mimi ni kwa mambo machache tu ya kumshukuru mwenyekiti kwa jambo alilofanya, maana hata si pia tulikuwa tunahitaji kupata viongozi walio hai, sio wale ambao wapo hai. Na sisi yani hata uchaguzi aliofanya uko sahihi, kwa sababu alikuwa anaelewa, yani wale viongozi aliochagua walikuwa wako hai kwa mambo wanayoyafanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana kuchagua viongozi walio hai, hata sisi tunampenda sana.
Okay, ahadi yako ni ipi sasa kwa uongozi na bodi nzima ya Tdfaa wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla wanakutazama muda huu, unawaahidi nini?
Mimi nawaahidi nitahudhuria vikao vyote, kitu ambacho watataka mimi nifanye pia nitafanya.
Okay, asante sana. Lakini pia tuko na mjumbe mwingine. Karibu uelezee nani jina?
Kwa majina naitwa Angel. Ni mwanakikundi wa Elephant Group.
Aha, okay. Mapokezi yako ya kuteuliwa kuwa mjumbe wa Tdfaa wilaya ya Chunya umeyapokeaje kutoka kwa mwenyekiti?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, mwenyekiti nadhani amefanya maamuzi sahihi kwa sababu ameona changamoto zinazomkuta katika viongozi waliopita na pia kwa viongozi wa sasa hivi, na imani tutafanya vyema kwa Sababu unapopata dharura ni vizuri zaidi ukatoa taarifa kuliko ukakaa kimya. Kwa hiyo mimi nadhani tutahudhuria kwenye vikao kama kawaida, ila kama itatokea emergency basi tutatoa taarifa mapema.
Mtazamaji anayekuangalia muda huu ana wasiwasi kwamba huenda hautakuwa tofauti na wale wajumbe wa kwanza waliopita. Mhakikishie kwamba wewe utakuwa ni mtu gani katika ujumbe wako katika kipindi hiki ambacho umesimama kama mjumbe wa bodi.
Mimi kama mjumbe wa bodi nawahakikishia kwamba sitokuwa kama wale waliopita. Nitafanya kazi na sio bora kazi. Kwa hiyo mniamini kwa hicho hapo ninachokiongea, tutakuwa pamoja na tutakuwa bega kwa bega mwanzo mpaka mwisho.
Okay, asante. Hayo ni baadhi ya maneno ya wajumbe wa bodi ya Tdfaa wilaya ya Chunya. Lakini pia kuna katibu ambaye ameteuliwa, katibu mpya wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Tunajua kabisa kazi kubwa waga inakwenda kwa katibu. Lakini pia kabla hatujaongea na katibu, kwanza kabisa tupige story na mwenyekiti wa bodi ya wilaya ya Chunya Tdfaa, alafu atuambie ni kipi ambacho kilichomsukuma zaidi mpaka siku ya leo hii akaamua afanye uteuzi huo wa kulikava katika bodi ya Tdfaa wilaya ya Chunya. Mwenyekiti, karibu. Jitambulisha kwa majina.
Asante. Kwa majina naitwa Frank Sanga au Machata the Best. Mimi ni mwenyekiti wa Tdfaa, chama cha waigizaji wilaya ya Chunya.
Okay. Kipi mwenyekiti kilichokusukuma mpaka siku ya leo hii hapa ukaamua ufanye uteuzi wa wajumbe hawa wanne pamoja na katibu wa Tdfaa wilaya ya Chunya?
Asante. Cha kwanza tutambue kwamba chama cha waigizaji ni chama ambacho kipo kwa mujibu wa katiba na ni chama kikubwa ambacho kimeanzia ngazi ya taifa mpaka wilaya. Kwa mara ya kwanza chama kimesimikwa ndani ya wilaya yetu ya Chunya na kukapatikana viongozi pamoja na wajumbe wanaokamilisha bodi ya wilaya. Lakini kwa bahati mbaya, tangu tumeingia madarakani na kuanza kuifanya hii kazi, baadhi ya wajumbe wengi walikuwa hawawezi kufika kwenye vikao kwa sababu za kwao binafsi au kulingana na changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo chama kake kinakwenda kwa kusuasua sana. Lakini kwa sababu dhamira yetu ni moja, kuhakikisha kwamba sanaa inasonga mbele na wala si kurudi nyuma. Tukaangalia kwamba baadhi ya wajumbe ambao kidogo walikuwa hawawezi kufika au kuhudhuria baadhi ya vikao, kifupi ni kwamba utendaji wao haukuwa mzuri kwa sababu binafsi au changamoto za hapa na pale. Tukaona tuna sababu ya kuweza kufanya mapendekezo au kuteua baadhi ya wajumbe ambao tutafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba, nikaona nifanye uteuzi wa wajumbe ambao nitaendana nao na nitafanya nao kazi kwa ukaribu zaidi ili kuifanya sanaa ndani ya wilaya ya Chunya iweze kusonga mbele.
Aha. Na asilimia kubwa katika uteuzi mkubwa uliofanya ni uteuzi wa katibu, na imekuwa ni siku nyingi kwa mujibu wa maelezo yako kwamba haukuwa na katibu wa kufanya naye kazi. Umekaa kwa muda mrefu, umediscuss, umempata katibu. Ni sifa ipi kubwa ambayo imekuvutia mpaka ukaamua kumteua katibu?
Asante. Unajua unapompendekeza katibu kuna baadhi ya vitu au ambavyo wewe kama kiongozi unaviangalia kutoka kwa mtu. Ofisi ya mkoa iliniambia kwamba nimpate katibu kabla ya mwezi wa 12, nimeshampata. Sasa nilipokaa chini na kuanza kuangalia ni nani ambaye naweza nikafanya naye kazi, nimejaribu kuchekecha huko na kule kuangalia mtu ambaye ataendana na kasi yangu mimi kama mwenyekiti wa Tdfaa wilaya. Si kwamba wengine walikuwa hawafai, hapana. Isipokuwa tunachoangalia zaidi ni hekima pamoja na busara za mtu. Kwa hiyo nilikaa chini nikajipambanua, nikajaribu kushirikiana na baadhi ya wajumbe ambao tulikuwa nao bega kwa bega mpaka kuweza kumpata huyu katibu. Kwa hiyo nimeona kwamba ni mtu ambaye nitaendana naye kwenye ataendana na kasi yangu na pia tutafanya naye kazi katika hali ya ukaribu zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa kipindi kifupi, pia ni mtu ambaye nimemuona kwenye utendaji wake. Kwanza moja, ni mtu ambaye anaipenda sana sanaa na anapenda sana mafanikio ya watu wengine, hususan wasanii wadogo ambao ndio kwanza wanachipukia. Kwa hiyo kiu yake kubwa sana ni yeye kutaka kuona kwamba sanaa Inakwenda mbele na pia kuendelea kuwasupport hata wasanii wengine ambao wako chini wana kiu ya kutaka kufika mahali fulani. Kwa hiyo hivi ni vigezo ambavyo niviangalia kutoka kwake, nikajua kabisa kwamba huyu anaweza akaendana na kasi yangu mimi mwenyekiti, tukafanya naye kazi pamoja.
Okay. Mtazamaji wa SYV TV pamoja na mfuatiliaji wa habari za Chunya, leo hii tukiwa tunamalizia hapa katika ukumbi wa FM Hotel Chunya mjini, ambapo kinakwenda kufanyika kikao cha Tdfaa wilaya ya Chunya cha bodi ya viongozi kwa mujibu wa kuteua wajumbe ambao wengine walikuwa wamepelea kutoka kwenye bodi hiyo ya uongozi, lakini pamoja na ishu kubwa ni kumteua katibu wa Tdfaa wa wilaya ya Chunya wa chama cha waigizaji ambaye anaweza akalikava vizuri kabisa katika tasnia hiyo na kuipushi sanaa ikafika mbali. Lakini pia tunakwenda sasa kupiga story na katibu wa Tdfaa wilaya ya Chunya, na yeye pia atatuambia ameyapokeeje masuala hayo au amepokeeje uteuzi huo, na yeye kwa nafasi yake anawaahidi nini sasa wasanii waigizaji wa wilaya ya Chunya kwamba atawasaidieje ili kuhakikisha kwamba wasanii wote waliopo Tdfaa wananufaika na kujiunga na chama hicho cha waigizaji Tdfaa wilaya ya Chunya. Hapa tunakwenda kuongea na katibu. Okay, right now tuko na katibu mteule wa Tdfaa wilaya ya Chunya mpya kabisa. Bado yupo kwenye maganda yake na bado hajaanza kazi yake rasmi. Katibu, mambo vipi bro?
Bwana, mambo safi.
Okay, hongera kwanza kwa uteuzi wa kuteuliwa kwa katibu wa Tdfaa wilaya ya Chunya.
Nashukuru sana.
Unajua kabisa kwamba wasanii wote wa wilaya ya Chunya waigizaji, macho yao yote ni kukuangalia wewe, namna gani unaweza kusimama vizuri na mwenyekiti katika cooperate. Jambo hili hapa ni kazi ngumu sana, tunajua. Wewe umelipokeeje swala hili la uteuzi wa ukatibu, wewe kama katibu wa Tdfaa?
Mimi nimelipokea kwa sababu bodi ya wilaya iliweza kukaa pamoja na mwenyekiti na baadhi ya wajumbe na kuweza kulifanyia mapambanuo na kuona kwamba nafiti katika hii nafasi. Basi nimelipokea kutokana nimekabidhiwa. Unajua, unapoletewa kitu unatakiwa ukipokee na sio kukikataa.
Sasa
Yes.
unawaahidi nini sasa watazamaji wa SYV TV, habari za Chunya, lakini pamoja na wasanii wote wa wilaya ya Chunya waigizaji, kwamba unawaahidi nini katika kuhakikisha kwamba sanaa yao ya sanaa ya maigizo itafika mbali kupitia wewe katibu wa Tdfaa?
Mimi naomba niwaahidi matunda mazuri kwa chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Frank Machata pamoja na wajumbe, maafisa habari ambao niko nao katika huu uongozi. Tutafanya kitu kizuri kwa sababu vitu vyote vinafanywa sio na mimi. Vitu vingi vinafanywa na jopo ambalo lipo katika index yetu hii ya wilaya ya Chunya. Kwa hiyo tutashirikiana na wilaya na mawazo yangu mimi nikiwa kama katibu na utendaji wangu ambao mmeuhisi ama mmeuona ambao upo vizuri kabisa. Basi niwaahidi vizuri kwamba kupata vitu vikubwa kutoka kwangu. Hususani niko na vitu vingi mimi mwenyewe kama katibu ambavyo vinaigusa hii index yetu ya filamu katika wilaya yetu ya Chunya. Kwa hiyo nitajaribu kuwa bega kwa bega nikianza na madirector, waandishi wa story, maeditor, yani unajua, yani na uchungu. Yani na uchungu mkubwa sana na hii sanaa. Yani kuongea nashindwa. Mimi naomba tu watu waje waone utendaji wangu wa kazi. Asanteni sana.
Okay, tumemaliza na maneno mazuri kabisa kutoka kwa Hussein Njenje ambaye ndo katibu mpya wa Tdfaa wilaya ya Chunya. Tunakwenda kumaliza hivyo. Ulikuwa na mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania, ambao ndo nilikuwa na host kipindi hiki hapa, au unaweza ukaniita MP msanii hivyo kama umemaliza. Au usisahau kusubscribe kama bado. Nyuma ya kamera nilikuwa na mwenyewe Hussein Njenje pamoja na Saluma. Okay, Zugo. Bye bye.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0762968879. Machata the Best.